Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa Jumapili iliyopita kwenye barabara ya Argwings Kodhek katika eneo la Hurlingham, Nairobi.
Right, watu wangu, leo nakwambia ni siku moja deadly sana. Leo nimetembea Ruiru na kutembea Ruiru nilikuwa nimekuja kutafuta msee mmoja hapa eh. Jamaa anaitwa Happy Simeon, unajua nyote mmemcheki pale kwa social media. Na ni msee pia ni fan wangu mtrue. That's why alini inbox pale na nimekuja tu tubonge naye mbili tatu, na lakini Mr. Before mimi nimwambie anaitwa nani. Bro, nataka tu ufanye ni nini wewe udu, wewe udu.
Yeah. Kwani miudu?
Kwani wewe udu, acha nue.
Acha niwachapie. Kuna hii ya Ben Kirui yule wa Citizen. Niendanga hivi. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa Jumapili iliyopita kwenye barabara ya Argwings Kodhek katika eneo la Hurlingham, Nairobi. Dereva makini wa City Hoppa Isaac Mwangi kwa ujasiri akijaribu kuwazuia watekaji nyara waliokuwa na silaha. Msururu wa matukio haya umezua wasiwasi miongoni mwa Wakenya kuhusu ongezeko la visa vya utekaji nyara na kukamatwa kwa raia kwa njia zisizo halali. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Huyo ni Ben Kirui, kumbuka ni wa pale Citizen, jamani mdeadly sana, si ndio?
Yeah.
Alafu pia niliona pia kuna msee mwingine pale unaweza kutisha kazi Citizen. Nani huyo?
Ah, ni Stephen Letoo. Aya, kuna hii ya you are a liar. You are a liar. You have elevated falsehoods. You thrive in evoking fear. Not my words, that of the Kenyan citizens, describing the president, William Ruto. The National Council of the Churches of Kenya, NCCK, has gone all out, now accusing President William Ruto of driving the country up to the ICU. Stephen Letoo, Citizen TV, Nairobi.
Nairobi, sio ni Stephen Letoo mazee. Huyu ni jamaa wa power sana. Wanakutambua kama nani pale?
Ya, mimi wananitambua kama Happy Simeon pale social media platforms, YouTube, everywhere I go by the name Happy Simeon.
Happy Simeon. Sasa waambie wakufollow hao wasee wangu hapo.
Naitwa Happy Simeon, mwende msearch X nilifungua juzi, YouTube, kila mahali ni Happy Simeon manzee. Alafu sasa tukimalizianga na hii ya kuinama manzee.
Ya kuinama. Hebu tuinamishe.
Hii ya comrade.
Tuinamishe ya comrade.
Yeah. Anainama na kusalia katika hali hiyo kwa dakika 2. Usilojua ni kuwa anasinzia na anaweza kusalia katika hali hiyo kwa zaidi ya saa 3. Ilianza na video hizi zilizochukuliwa kaunti ya Mombasa. Huyu ni comrade ambaye huaga na mazoea ya kuinama inapofika mida ya saa 7 mchana, chakula cha adhuhuri, staftahi I mean.
Wewe vijana wanainama hapa nje by the way. Niliona ulikuwa umechapa inbox mingi pale manzi. Ulikuwa unataka tupatane. Wewe ulikuwa unataka tupatane, niambie sasa. Niko hapa bro.
Oh, mi nakwanga fan wako na kutambua manzee.
Nimeshukuru.
Natambua huyu msee anaitwa Benjamin Kariuki pale social media platforms. He's my mentor, ni one of my role model. Yeah, mi nasemanga role model ni a person that anafanya kitu extraordinary. Leo nimekupata pia ni mtangazaji, si unaweza wacha pia tukimalizanga pia at least.
Na sasa before niwachapie sasa, Happy Simeon, unafanya the good commentary na imitation one of the best.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa. Lakini sasa unajua ndio tufike pia. We want to know sasa Happy Simeon tushamjua ni imitator mdeadly sana, si ndio? So wase anaanza program nyingine ambayo nilikuwa nimemwambia aanze ya yeye mwenyewe sasa. Happy Simeon yeye the true one. Sawa sawa.
Yeah.
So pia the content bado ya media, let people acha wase wajue pia Happy Simeon out of imitation. Happy Simeon ni nani? Wewe unaweza chapa nini wewe as you as Happy Simeon, si ndio?
Yeah.
So tulikuwa tumeshabonga naye, najua mambo itakuwa fresh. So Simeon, ensure manze umefika pale, umefinya pale, tumfollow manze. Pia anafanya mambo na brands. Kwa hivyo ukikuwa na shop pale maeneo yako around, utampata Kiambu, Nairobi, anywhere penye utamuita akuja advertise kazi yako, atakuwa tu yuko pale. Sawa sawa. Kwa hivyo fika pale, subscribe pale kwa YouTube yake, mfollow na mambo itakuwa iko fresh kabisa. Sawa. Adios mchacho, tuonane bro. Kimoja mazee.
Huyu ni nani?
Huyu ni mimi. Nice one.